Kwa majina naitwa Hilary Gerard, ni kaimu meneja wa mkoa, Mamlaka ya Mapato mkoa wa Ruvuma. Karibuni sana, ni mwaka mwingine tena wa 2024. Naomba nitoe kwenu taarifa fupi juu ya makusanyo ambayo tumeweza kuyafanya kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba. Ikumbukwe kuwa mwaka wetu ambao tunaufanyia kazi ni mwaka wa fedha ambao huanza Julai na kuisha mwezi Juni. Kwa msingi huo, mwaka ambao tunao, mwaka wa serikali, ni mwaka wa fedha unaosomeka 2023 2024 ambao ulianza mwezi Julai na sasa hivi tunaendelea nao na tumekamilisha nusu ya kwanza. Kwa nusu ya kwanza ambao ni mwezi Julai hadi Desemba 2023, Mamlaka ya Mapato mkoa wa Ruvuma ilipangiwa kukusanya BILIONI 7.894 na tulifanikiwa kukusanya BILIONI 8.653 sawa na ufanisi wa asilimia 109.62. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru Watanzania hususani wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma, kwani ndio ambao wameweza kutufikisha katika ufanisi huu, kwani sisi kazi yetu ni kukusanya na kuhasibu, lakini walipaji ni wafanyabiashara. Kwa kipindi ambacho nimekitaja hapo juu, yani Julai hadi Desemba, tumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zimeweza kutusaidia kufikia katika ufanisi huu. Moja, tumefanya mazoezi ya kuwatembelea walipa kodi katika maeneo yao. Tumeweza kusikiliza kero na changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili na kuzitatua. Lakini pia tumekuwa na shughuli ya kutoa elimu kwa maana ya kwenda katika maeneo ya wafanyabiashara na kutoa elimu. Mwaka ulipoanza tulitoa semina juu ya mabadiliko ya kodi, lakini pia afisa elimu mkoa wa Ruvuma amekuwa akiendelea na programu katika maeneo mbalimbali. Tumefanya kwa wafanyabiashara wa madini, tumetoa elimu huko. Tumetoa elimu pia wilayani Mbinga tuliweza kutoa elimu. Lakini pia tunapowatembelea walipa kodi huwa ni nafasi yetu kutoa elimu pamoja na wale ambao wanatutembelea mahali petu pa kazi. Na kikubwa sana tarehe za mwisho wa mwaka nadhani ilikuwa kama tarehe 30 hivi, tulipata kipindi cha redio, tulihudhuria pale na kuendelea kutoa elimu. Lakini pia tumekuwa tukiendelea na kampeni za kuhimiza utoaji na kudai risiti. Lakini pia tumekuwa tukiendelea na mazoezi yetu ya kawaida ya kuangalia stempu pamoja na kusimamia mipaka yetu kwa bidhaa zinazoingia na kutoka nchini, kwa sababu tunavyo vituo vya forodha kama Mkenda na Kaware pamoja na kituo cha forodha pale Mbamba Bay. Lakini pia idara ya ushuru na forodha imekuwa ikifanya doria kuhakikisha kwamba inadhibiti magendo. Lakini pia ufanisi huu umechangiwa na ushirikiano mzuri ambao tunao baina yetu na jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na uongozi wa mkoa kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa, wilaya zote kwa maana ya wakuu wa wilaya. Ndicho ambacho kilitupelekea kuweza kufanya vizuri, na tuwasihi tena kwa kipindi hiki ambacho tumekianza waendelee kutupatia ushirikiano. Kwa msingi huo tumeanza mwaka mwingine tena kwa maana kipindi cha makadirio. Ni waombe wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Ruvuma hususani wilaya ya Songea mjini pamoja na wilaya zote wasisubirie kipindi ambacho ni cha mwisho wa makadirio, kwa sababu kipindi cha makadirio kinaanza tarehe 1 Januari na kinafikia tarehe 31 Machi. Kwa msingi huo tusisubirie tarehe za mwisho, tuje mapema tupate muda wa kukadiriwa, tupate muda mzuri wa kuweza kusikilizwa na maafisa ili waweze kujua changamoto na hali zetu za biashara na tuweze kukadiriwa kiasi sahihi. Lakini pia kwa wafanyabiashara ambao wanaandaa mahesabu, wasisubirie mwezi wa sita pia kufunga mahesabu. Wawasiliane na wahasibu wao kuhakikisha kwamba wanafunga hizo hesabu mapema na kuwasilisha ritani ili kuweza kuepuka faini na riba ambazo sio za lazima. Kwa msingi huo niendelee pia kuwataka wanunuzi na wafanyabiashara kudai risiti pamoja na kutoa risiti pale ambapo wanafanya manunuzi au wanafanya mauzo. Kwa msingi huo niseme tu kwamba ushirikiano baina yetu Na wafanyabiashara umeendelea kuboreka mwaka hadi mwaka. Tuendelee kuwasihi kwa sababu kodi zetu ndiyo maendeleo yetu. Niwasihi tuendelee kujitolea, tuendelee kulipa kodi stahiki kwa wakati ili basi tuweze kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Changamoto zipo. Pamoja na kukusanya na kufikia ufanisi huu, sio kwamba wafanyabiashara wote wamelipa kiasi kinachostahili na kwa wakati. Wapo ambao hadi tunaposema hivi hawakuweza kulipa zile awamu, lakini tunaendelea kufanya jitihada za kuwakumbusha, kuwapigia simu, kuwatumia message na wakati mwingine kuwatembelea ili kuhakikisha kila mmoja anaweza akachangia kile ambacho alipangiwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba hatujafikia ule ufanisi wa 100% wa kila mmoja kuweza kulipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo bado zipo changamoto. Wapo ambao kwa bahati mbaya wanafunga biashara bila kutoa taarifa, lakini tumeendelea kuwasisitiza kwamba unapopata changamoto kafunga biashara, kumbuka kuandika barua na kutoa taarifa TRA. Kwa hiyo wapo ambao tunawapigia simu kuwakumbusha kulipa kodi za awamu za nyuma, lakini kwa bahati mbaya anakuwa na sababu za kufunga biashara bila kutoa taarifa. Tunawahimiza kuendelea kutoa taarifa kwa maandishi. Naandika barua kwa meneja wa mkoa, unatoa taarifa juu ya changamoto ambayo imekusibu na kupelekea kufunga biashara. Kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa fedha, mtu yeyote ambaye halipi kodi kwa wakati anastahili adhabu na faini zake zimeainishwa. Kama ni kampuni, analipa faini kiasi cha shilingi 225,000 kwa kila mwezi ambao alichelewesha, na kama ni mtu binafsi analipa faini ya kiasi cha shilingi 75,000 kwa kila mwezi na siku aliyochelewesha. Kwa hiyo utaratibu uko wazi, nadhani ni kiasi tu cha kuendelea kuwahimiza kwamba wanapokuwa na changamoto ni vema wakafika TRA ili tuweze kuelekeza vitu gani vya msingi vya kufanya. Lakini pia umenikumbusha swali zuri, haishii tu kwenye kufunga biashara. Wapo hata wale ambao wanapata changamoto kwenye matumizi ya mashine. Ikitokea ana changamoto labda imeharibika, ni vema akatoa taarifa TRA ili tuweze kufanyia kazi kwa pamoja na kupata suluhu.